Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nipende kuwakaribisha tena siku nyingine kwa ajili ya mafundisho na mahubiri ambayo Mungu amependezwa kutupa kuzungumza nasi kwa ajili ya kukumbushana, kwa ajili ya kuimarishana katika maisha yetu ya kimwili na maisha yetu ya kiroho. Mungu amekuwa mwaminifu sana, ninajua ameendelea kutubariki kwa baraka zake za kila namna, baraka zake za ajabu. Ninamshukuru Mungu kwa neema ambayo amekupa, amenipa na mimi kwa ajili ya kuendelea kusikiliza habari za neno lake lililo takatifu. Na niwashukuru wale ambao wameendelea kujifunza, wameendelea kushare na kulike page hii kwa ajili ya watu wengine kupata ujumbe wa neno la Mungu, kwa ajili ya kusaidia Injili. Ili Injili ifike ni lazima mimi na wewe tujitahidi kuipeleka. Yawezekana wewe hautakuwa na wakati wa kufanya kama hivi ninavyofanya au kuzungumza kama mimi ninavyozungumza, lakini unaweza ukawa na wakati wa kushare na kulike page hizi kwa watu wengine, ili waendelee kupata habari za Injili, habari za Mungu, na maisha yao yakabadilika, maisha yao yakatoka katika hali ya chini kuja hali ya juu, kutoka katika hali ya kutokumjua Mungu na hali ya kumjua Mungu, kutoka katika hali duni ya kiuchumi na kuja katika hali ya kati na hata hali ya juu, kupitia masomo haya ambayo yanakujia moja kwa moja kwa kupitia YouTube channel hii. Mungu akubariki, Mungu akuinue sana. Na niendelee kukukaribisha tu kwamba Mungu anaendelea kutupa habari zake nzuri, kutupa kitu cha kuzungumza naye. Na leo imempendeza mimi kusimama na somo zuri ambalo Mungu amenipa kwa ajili yako na yangu, kwa ajili ya watu wote, ili Mungu aendelee kuzungumza na nafsi zetu. Leo tuna somo zuri linalotoka katika kitabu kile cha Danieli mlango wa kwanza, kitabu kile cha Danieli mlango wa kwanza mstari ule wa 3 mpaka mstari wa 5. Tutapata somo letu zuri kutoka katika kitabu cha Danieli mlango wa kwanza mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Basi nitatangulia kusoma kwa mapenzi ya Mungu. Mfalme akamwambia Ashpenazi mkuu wa matowashi wake awalete baadhi ya wana wa Israeli wa uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi wa hekima, warefu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakayoweza kusimama katika jumba la mfalme. Tena alimwambia awafundishe elimu ya Wakaldayo na lugha yao. Huyo mfalme akawaagizia posho ya chakula cha mfalme na ya divai aliyokunywa, akawaagiza wawalishe hivyo muda wa miaka 3, ili kwamba hatimaye wasimame mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tunataka kuwa na ujumbe mzuri au somo zuri ambalo tunaenda kujifunza, somo ambalo Mungu anapendezwa mimi na wewe kujifunza na kujua, ili tuendelee kutambua Mungu anataka nini, Mungu anapenda nini. Ujumbe wa leo unasema mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye ufahamu, mtu wa ufahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatusimulia juu ya historia ya kutekwa kwa Yerusalemu mwaka ule wa 250 wa utawala wa Nebukadneza mfalme wa Babeli, na jinsi Waisraeli pamoja na mfalme wao Yoakim walivyochukuliwa pamoja na baadhi ya vyombo vya hekaluni. Wakati Waisraeli walipofika Babeli, mfalme alihitaji watu ambao wangekuwa mbele yake, wangefanya kazi mbele ya mfalme, wangefanya kazi katika nyumba ya mfalme. Na mfalme wa Babeli Nebukadneza wakati wake yeye hakutaka kuwagandamiza sana Wayahudi wa Yerusalemu.
Bali alitaka waingizwe kwenye mfumo ambao ungewasaidia au ungemrahisishia yeye mfalme wa Babeli Nebukadneza kutimiza kazi zake ambazo alikuwa nazo, kutimiza majukumu yake ya kitaifa. Na wakati mwingine yeye aliona fursa kwamba asingeishia tu kuwafanya Waisraeli hawa wa Yerusalemu kuwa makoloni, kuwa wakoloni wa kazi za shamba, wakoloni wa kazi za chini, bali aliona labda walikuwa na fursa za wao kufanywa wawe watu ambao wangesimama nyumbani pa mfalme, wangesimama katika nyumba ya mfalme wakimtumikia katika kazi mbalimbali za ujenzi wa taifa lake. Sasa akaagiza wale wasimamizi wa Babeli kwamba awachague watu ambao wangeweza kuwa na hekima, kuwa na maarifa, kuwa na ufahamu, kuwa na ujuzi na ili waweze kusimama katika nyumba ya mfalme. Moja kati ya vigezo alivyotaka mfalme, awe ni mtu mwenye ufahamu, awe ni mtu mwenye ujuzi, awe ni mtu mwenye hekima, awe ni mtu mwerevu, awe ni mtu asiye na mawaa wala dosari, waweze kusimama ili waweze kusimama mbele ya nyumba ya mfalme. Sasa vigezo hivi vilikuwa ni sababu mojawapo ya vijana kuchaguliwa. Vigezo hivi vilikuwa ni sababu mojawapo ya kupata watu maalum, watu ambao mfalme alikuwa na wahitaji ili waweze kusimama katika majukumu ya taifa lile la Babeli. Ili kufanya maendeleo ya kuwe, ni lazima watu wenye vigezo wangetakiwa kuwepo. Na moja kati ya kigezo kikuu ambacho kilitakiwa na mfalme ni watu wenye ufahamu. Ufahamu ni nini? Ufahamu ni maarifa au hekima au ujuzi au utaalamu anaokuwa nao mtu. Ni ufahamu ni maarifa au ujuzi au uwerevu ambao mtu anakuwa nao, na ni uwezo wa kiutambuzi, uwezo wa kiutambuzi, kufikiri na mbinu za kupambanua maisha yake. Nyakati na ufahamu ni hali ya kiroho pia ambayo inatoka kwa Mungu. Sasa ili mtu tujue kwamba ana ufahamu, tunaangalia uwezo wake wa kupambanua, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kiubunifu, uwezo wake wa mtazamo wake wa kimbele. Na mambo haya hujumuishwa katika maisha ya kimwili kwamba je, kadiri mtu anavyokuwa kutoka utotoni kuelekea utu uzima. Mzazi mzuri ni yule anayeangalia jinsi gani mtoto wake anakuwa. Makuzi yanaweza yakasaidia kufahamu au yakasaidia kutambua ufahamu wa mtoto, ufahamu wa kijana, ufahamu wa mtu yeyote, ili uweze kujua kwamba fulani ana kitu hiki. Ni lazima uangalie, utambue uwezo wake wa kifahamu, uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutambua kitu ambacho kiko mbele ya maisha yake. Na pia ufahamu ni neno la kiroho zaidi, maana Biblia inasema katika Kutoka ile mlango wa 35 mstari wa 30 kwamba Mungu akaweka ujuzi, akaweka ufahamu kwa watu wake, akaweka ufahamu ili waweze kuleta ufanisi katika lile jambo analotaka Mungu lifanyike. Kumbe ufahamu ni chombo muhimu sana katika maisha au katika mwanadamu. Mwanadamu anayekosa ufahamu, mwanadamu anayekosa kufikiri, anayekosa uwezo wa kujitambua ni mwanadamu ambaye hajatimilika katika nafsi, katika maisha yake ya kimwili. Kumbe ufahamu ni jambo muhimu sana. Sasa ili uwe mtu mwenye ufahamu, unatakiwa uwe mtu wa namna gani? Mtu mwenye ufahamu huwa na mipango ya kujitambua yeye ni nani na anatoka wapi na kuelekea wapi. Mtu mwenye ufahamu ni mtu ambaye anakuwa na mipango ya kujitambua kwamba yeye ni nani na anatoka wapi na anaelekea wapi. Hii itasaidia wewe mtu kufahamu kwamba mimi ni nani. Ukishajifahamu kwamba wewe ni nani, umeumbwa kwa jinsia gani, umeumbwa mwanamume, umeumbwa mwanamke, umeumbwa ukiwa nani, Na hapo utakuwa na mipango yako ya kufanya wewe utambue unakokwenda na unakotoka. Pengine nataka nitoe mfano kidogo. Ulikuwa umezaliwa ukiwa katika hali ya utoto. Sasa kulingana na ukuaji wako wa kimwili, kulingana na ukuaji wako, sasa unafahamu kwamba mimi nilikuwa nimezaliwa nikiwa mtoto, sasa hivi naendelea kuwa sasa kijana. Hapo lazima mtu huwa na mipango yake kwamba ninapoelekea katika hatua ya ukijana, mimi ninatakiwa nifanye kitu gani. Na Paulo amezungumza katika kitabu kile cha Wakorintho, anasema mimi nilikuwa mtoto na sasa nimekuwa utu uzima. Nilifikiri kitoto lakini sasa nafikiri katika utu uzima. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu huwa na utambuzi, huwa na mipango ya kutambua kwamba yeye ni nani. Akishakuwa na mpango wa kutambua kwamba yeye ni nani, basi anatambua kwamba anatoka wapi na anaelekea wapi. Na hii itasaidia kwamba yeye ajitambue kwamba sasa anaona nini cha kufanya katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kujitambua humsaidia mtu kuona cha kufanya kwa nyakati hizo. Mfano, kijana ambaye hajaoa au kuolewa anatakiwa kuwa na ufahamu wa kutambua kuwa nyakati zijazo nitaingia kwenye ndoa, nyakati zijazo nitaingia kuolewa na kuoa, na itabidi sasa katika fikra yake, mind yake, afikiri kwamba je, ninapotaka kuingia katika hatua hii nyingine, ninajiandaaje, ninajifahamuje? Je, nina ufahamu katika jambo ninalotaka kuingia? Je, nina ufahamu katika hii hatua nyingine ninayotaka kuingia? Sasa ufahamu inamsaidia mtu kujitambua, inamsaidia mtu kujitambua na kuweka mipango mikakati kwa hatua zile anazoziendea, kwa hatua zile anazoziendea. Huo ni ufahamu. Mojawapo kati ya msaada mkubwa wa ufahamu wa mtu ni kujitambua kwamba sasa mimi ninaenda katika hatua zipi, mimi ninaenda katika kiwango gani, mimi nimetoka wapi na ninaelekea wapi. Mtu asiyekuwa na ufahamu hawezi akagundua ametoka wapi. Nataka nizungumze hapo kwamba huwezi ukagundua kwamba mwaka jana ulikuwa na nini, mwaka huu umefanya nini. Huwezi ukaona ongezeko la maisha yako, huwezi ukaona ongezeko la kile unachokifanya, huwezi ukaona ongezeko la maarifa ndani, labda unasoma shule, huwezi ukaona kwamba wewe unaongezeka. Na ili uonekane wewe unaongezeka, ni lazima sasa wewe mwenyewe uone hatua zako za ukuaji, hatua zako za kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu humfanya mtu kufanya maandalizi ya kile anachotaka au yale anayotaka. Mfano, leo unasoma, kesho hautakuwa mwanafunzi tena. Leo wewe ni binti, kesho hautakuwa binti tena, utakuwa mama wa familia. Leo wewe ni kijana, kesho hautakuwa kijana, utakuwa baba, utakuwa baba wa familia. Leo wewe ni mfanyakazi sehemu, wewe ni mfanyakazi katika kampuni fulani, wewe ni mfanyakazi katika shirika fulani. Tambua kwamba kesho hautakuwa mfanyakazi tena, kwa sababu umejiwekea mipango, na kwa kazi ile unayoifanya lazima ujiwekea mipango kwa sababu ya hatua ambazo wewe unazipiga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ufahamu hujiwekea mikakati ya kufanya katika maisha yake. Mtu mwenye ufahamu hujiwekea mikakati ya kufanya katika maisha yake. Tazama katika maandiko ambako tumesoma, Biblia inasema mfalme akamwambia wakuu wa wasimamizi kwamba wale vijana wafundishwe elimu ya lugha ya Wakaldayo, wafundishwe na lugha zingine ili waweze kusimama. Kumbe mtu mwenye ufahamu ni lazima ajiwekee mikakati kwamba leo nimefikia darasa la 7, kesho nitainuka nisome angalau nifike form 4, na kama alikuwa amefika form 4 basi afanye jitihada za kutoka kwenye kidato kile alichofikia kwenda katika elimu nyingine. Kama alikuwa na ujuzi, labda certificate katika ujuzi, basi aendeleze ujuzi wake ili afikie mikakati ambayo yeye amejipangia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wapo vijana wachache, wapo watu wachache ambao hawana mipango, hawana mikakati.
Waliojiwekea wao ili mradi kukuche, hata katika huduma, hata katika utumishi. Kama hautakuwa na ufahamu, basi hautakuwa ni mtu ambaye umejiwekea mikakati ya kufanya ili shughuli zako za kitumishi, ili shughuli zako za kiserikali ziweze kwenda vizuri. Ni lazima shughuli zako za nyumbani ili ziweze kwenda vizuri, ni lazima ujiwekee mikakati, mipango ya kufanya katika shughuli zako, katika maisha yako. Umejiwekeza namna gani? Mtu mwenye ufahamu hujiwekeza, na anapojiwekeza anajiwekeza katika uchumi kulingana na nafasi aliyonayo, kulingana na nafasi inayokuja mbele yake. Mtu mwenye ufahamu, tazama katika kitabu hiki mfalme anasema, hebu nileteeni vijana wenye ufahamu kwa ajili ya kazi katika nyumba yangu. Na lazima uwekeze. Mtu mwenye ufahamu, kiongozi mwenye ufahamu, ni lazima awe ni mtu ambaye anajiwekeza. Anaweza akajiwekeza katika uchumi, anaweza akajiwekeza kuzalisha rasilimali ambazo taifa lake linaweza baada ya miaka 5 likawa navyo, na uwekezaji huo inaweza ikachukua mpango wa muda mfupi au muda mrefu kulingana na jinsi ambavyo anahitaji, na hii itasaidia ukuaji wa kiuchumi, hii itasaidia ukuaji wa kimaisha, ukuaji wa kimaendeleo, ukuaji wa kijamii, kwa sababu mtu mwenye ufahamu, kiongozi mwenye ufahamu, basi anafahamu kujiwekeza katika mambo yake mwenyewe. Labda leo unategemea, labda wewe leo uko nyumbani, labda wewe leo unategemea nchi fulani fulani kukudhamini ili upate maisha, maendeleo yaweze kwenda, lakini na wewe inatakiwa ufanye uwekezaji wa kwako mwenyewe. Kama ni leo unategemea chakula kutoka nchi ya nje, kama leo unategemea sukari kutoka nchi za nje, basi na wewe anzisha viwanda vidogo vidogo au anzisha mashamba madogo madogo ya miwa, ili kesho baada ya miaka kadhaa uwe na uzalishaji wako mwenyewe, uwe umejiwekeza wewe mwenyewe. Maana yule anayekusaidia leo hata kusaidia kesho, kesho hatakuacha. Na mtu mwenye ufahamu, angalia hatua zake za ukuaji. Ninatoka wapi? Hilo nimekwisha kuzungumza. Ninatoka wapi? Ninakwenda wapi? Ukiangalia hatua hizo za ukuaji, kwamba unatoka wapi kwenda sehemu gani, basi itakusaidia kufanya uwekezaji katika maisha yako ya kiuchumi, katika maisha yako ya kifamilia, katika maisha yako ya watoto, na katika hali yako ya kusoma. Utakuwa mtu ambaye unajiwekeza na utatembea katika mikakati yako ili kufikia kiwango chako cha utekelezaji, kufikia katika kiwango chako cha ukuaji wa hali ya juu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa bado uko chini ya wazazi wako, ukiwa bado uko chini ya wazazi wako, wewe unafahamu kwamba je, kesho utatoka. Na unapofahamu kwamba kesho utatoka chini ya wazazi wako, umejiwekeza vipi? Umejijenga vipi? Wapo ambao ni vijana wazuri, watu wazuri sana, ambao wanapokuwa chini ya wazazi wao hawapendi kulala, hawapendi kusinzia. Katika namna yao huwa wajasiriamali wadogo wadogo, hata kama wazazi wao wana mali, hata kama wazazi wao wana kazi, lakini utakuta kijana au mtu aliye bado chini ya wazazi anahangaika huku na kule, pengine anahangaika katika shughuli za mashamba au ujasiriamali wa namna tofauti tofauti za ufugaji. Ana kuku zake pale nyumbani kwa baba, anaweza akawa na kibanda chake anauza mkaa, anaweza akawa na kibanda chake anauza mpipi, jojo na vitu vingine. Amejiwekeza ili kesho akitakapotoka kwa baba yake hata muuliza shuka ya kujifunikia, hata muuliza hata kitanda au godoro, hata muuliza hiki, yeye mwenyewe anakuwa ni unafuu kwa wazazi, kwa sababu yeye anajijua, yeye anaufahamu, yeye ana ujuzi, yeye ni mjasiriamali, anacho kitu. Hata kama atakuwa ameanzisha kabustani kake kadogo, anamwagilizia kila anapotoka shule, anajinunulia madaftari. Huyo ni kijana mwenye ufahamu, ni mtu mwenye ufahamu, ni binti mwenye ufahamu, asiyetaka kukaa kiyai, wanasema Waswahili wa sasa hivi, asiyetaka kukaa kama mtu tegemezi. Mtu mwenye ufahamu hufikia katika hali ya kujitegemea kwa fikra, mawazo na hata ujuzi, na kuwa mbunifu katika hali ya kujitegemea, katika hali Ya kuwa mtu ambaye amejiendeleza kwa namna fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa umeajiriwa, je, unafahamu kesho ajira yako inaweza ikapita, inaweza ikaisha? Unaweza ukawa leo umeajiriwa kwenye kampuni, unaweza ukawa leo umeajiriwa kazini, ofisini, lakini wewe ni lazima utambue utambuzi wako, ufahamu wako, ufikiri kwamba yawezekana kesho nikaondolewa katika kazi hii ya mtu, nikaondolewa. Ya labda unafanya kazi za nyumbani kwa mtu, unafanya kazi ofisini kwa mtu, lazima utambue ya kesho, ufahamu kwamba kesho yawezekana kazi hii ikaondoka mikononi mwangu. Lazima uangalie kwamba nini cha kufanya wakati huu nina kazi hii. Ninazungumza na wewe ambaye umeajiriwa, ambaye labda wewe umeteuliwa katika nafasi fulani, usijisahau ukafikiri kwamba sasa umefika. Kuwa na ufahamu wa kutambua kwamba yawezekana kazi nilionayo, madaraka nilionayo leo hii inafika wakati, itafika wakati ambapo inaweza ikawa na ukomo. Hata kama wewe ni kiongozi wa juu, lakini hautadumu kwenye nafasi hiyo. Ni lazima ufahamu, na unapofahamu lazima ujiandae kwamba kwa wakati ule usiodhanika, wakati ule wa kesho, yawezekana nikitoka mahali hapa mimi nitakuwa nani? Ninaishije na watu? Je, kuna alama yoyote nimeacha? Lazima ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa tajiri, fahamu kwamba kesho unaweza ukawa maskini. Ukiwa maskini, fahamu kwamba kesho unaweza ukawa tajiri. Maana nyakati hizi Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Kila jambo lina wakati wake na kusudi chini ya jua. Huwezi ukawa mtu ambaye pengine usidhani kwamba kesho itakujaje. Lazima ufahamu kwamba kesho naweza kawa mtu ambaye yawezekana nikawa katika hali hii ya uzima wa mwili, lakini kesho nikaamka mtu ambaye nimeugua. Leo naweza nikawa mtu ambaye yawezekana mimi niko vizuri katika hali ya uchumi, lakini kesho uchumi wangu ukayumba. Lazima ufahamu, na ukifahamu jambo hilo, basi utakuwa ni mtu ambaye umejipanga kukabiliana na matokeo yanayokuja. Mara nyingi watu wengi kwa sababu hawana ufahamu. No, nataka nizungumze kwa sababu hawajajifahamu. Na nataka nizungumze tena kwa sababu hawana maandalizi ya kufahamu. Pale ambapo wanajikuta kwenye hali fulani ambayo hawakuwa wameandaa fikra zao kwamba labda inaweza ikatokea jambo hili kesho, basi inapofika katika wakati huo, wakati pengine ni mgumu sana, huyu mtu anaweza akadhoofika, akakata tamaa. Lakini kumbe ni muhimu angejenga ufahamu kwamba yawezekana kuna nyakati kadhaa ambazo mimi kama mwanadamu ningepitia, na hapo tayari atakuwa amejiandaa kisaikolojia, atakuwa amejiandaa kimaisha, atakuwa amejiandaa katika fikra na utimamu wake, na ataendelea kudumu katika hali. Tazama katika kitabu cha Ayubu 1:21 na 22. Ayubu anasema, je, tupokee mambo mema tu kutoka kwa Mungu? Haistahili tupokee mabaya? Kwa sababu yeye alishafahamu nyakati ambazo kila mwanadamu anapitia. Haleluya, watu wa Mungu, mnanisikiliza vizuri? Haleluya, watu wa Mungu, ni lazima uwe na ufahamu, ujenge ufahamu wako, ujenge fikra yako, uwe mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye maarifa, mtu anayetafuta jambo, anayetafuta mambo mapya, anayetaka kujifunza mambo mapya, anayetaka kuongeza kiwango chake kutoka katika kiwango cha chini kwenda katika kiwango cha juu. Nimesema habari hizi zinahusu pia mambo ya kiroho, mambo ya maarifa ya kiroho. Wapo baadhi ya wachache wakiona mtu anafanya jambo anafikiri anafanya kimwili. Nataka nikuhakikishia hakuna mwanadamu anayefanya jambo kimwili. Hata yawezekana unawaza wewe kwamba anafanya kimwili. Wanaofanya kimwili labda ni wale wanaotumia nguvu zao katika vita. Hata katika vita wanatumia maarifa, na maarifa na akili yote inatoka kwa Mungu. Hakuna mtu aliyejiumbia akili yake mwenyewe. Hakuna mtu anayejiumbia ufahamu. Maarifa na akili zinatoka kwa Mungu, na jambo jingine labda hutoka kwa shetani, kwa maarifa ya shetani. Lakini mtu anayesimama kuhubiri na kutangaza ujumbe wa neno la Mungu, huyo anatumia akili na maarifa ya Mungu, anatumia ufahamu ambayo Mungu amemwekea katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Jambo jingine, ili uwe mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye ufahamu hujisimamia.
Mtu mwenye ufahamu hujisimamia na utambua mipaka yake, utambua yeye ni nani na anatakiwa kufanya nini. Mtu mwenye ufahamu hujisimamia. Watu, mfalme akamwambia achague vijana ambao watajisimamia, watasimamia taifa. Lazima mtu mwenye ufahamu ujisimamie katika majukumu uliopewa, katika ngazi uliopewa, katika madaraka uliopewa, ujisimamie. Moja ya kati ya madhara ambayo huwakuta viongozi wengi ni kutokujisimamia. Yawezekana katika nchi kuna katiba, kuna sheria ambazo zinamguide huyu mtu katika kazi aliyopewa, katika majukumu aliyopewa, lakini yupo ambaye kiongozi ambaye yuko juu yake. Sasa anapokuja kwako wewe msimamizi, anaweza anatumia madaraka yake kukuambia, je, wewe mwenye ufahamu, sifa yako ya kwanza, mtu mwenye ufahamu ni lazima ajisimamie. Mwambie, je, katiba ya nchi yetu inasema nini? Je, katiba ya kazi inasema nini? Hata kama wewe ni bosi kwangu, lakini unaniambia nifanye hiki, je, mimi ninajisimamiaje? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe mtu mwenye ufahamu, mtu ambaye ana maarifa na akili, ni lazima ajisimamie na asimamie kile ambacho Mungu ameweka mikononi mwake. Mungu ameweka anachotaka, Mungu anachotaka ili utekeleze. Moja ya kati ya sifa ambayo mfalme Nebukadneza alitaka ili nchi yake ya Babeli, wilaya yake ya Babeli ifanikiwe, alihitaji mtu anayeweza akasimamia, mtu anayeweza akasimamia. Usimamizi huleta utekelezaji wa wajibu. Usimamizi hufanya utekelezaji wa wajibu ambayo mtu amepewa. Ni sifa mojawapo ya mtu mwenye ufahamu. Ili ufikie kutekeleza wajibu ni lazima ujifahamu. Ili ufikie katika kutekeleza wajibu ni lazima usimamie kile ulicho nacho. Na katika kitabu kile cha Luka mlango ule wa 16, Biblia inasema ni nani aliye wakili mwema ambaye hata bwana wake ajapoondoka, hata ajaporudi atamkuta amesimamia, amegawa mali yake vizuri. Lakini anaendelea mbele kusema, na yule ambaye ni wakili dhalimu ambaye bwana wake ajapo atamkuta anafanya mambo ambayo hakumwambia. Kumbe Mungu anataka mtu ambaye anajisimamia katika kutangaza neno la kweli, mtu ambaye hataogopa, mtu ambaye hatatikisika, mtu ambaye yeye ndiye atakayesimamia. Nataka nikwambie, wakati Yerusalemu inaharibiwa, ukisoma katika madondoo ya vitabu vingine, wakati Yerusalemu inaharibiwa, vitabu vilivyokutwa Yerusalemu, vitabu vitakatifu vilichanwa vikaunguzwa moto. Lakini Biblia inasema wale waliokuwa na maarifa, waliokuwa na ufahamu, wao waliyaficha vitabu vitakatifu. Ndipo baada ya miaka ile 70 baada ya Kristo, ndipo vitabu vingine vilikutwa vimefichwa mahali pasiri. Na ili uwe mtu ambaye una ufahamu, ni lazima ujisimamie. Kusimamia madaraka uliopewa, kusimamia kazi uliopewa, kuleta ufanisi, kusimamia majukumu uliopewa, kusimamia kanisa ulilopewa, kusimamia familia, kwamba baba mwenye ufahamu usimamia familia yake, mama mwenye ufahamu usimamia familia yake, baba mwenye ufahamu usimamia mke wake, na mke mwenye ufahamu umsimamia mume wake, ili asiwepo adui wa kutaka kuharibu, asiwepo mtu ambaye atafanya vitu ambavyo havitaleta mabadiliko, havitaleta tija katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ufahamu huleta matokeo ya kufanya maandalizi kimaisha. Ufahamu huleta matokeo ya kufanya maandalizi kimaisha. Ukiona watu wanafikia mafanikio, wanafikia hatua nzuri, ni wale waliokuwa na ufahamu mzuri kuhusu maisha. Hauwezi ukafikia mafanikio mazuri ya kimaisha kama ufahamu wako kuhusu maisha ni mdogo, kama ufahamu wako hauna uzalishaji, kama ufahamu wako hauangalii Mbele kwamba sasa ninakuwa mimi ni kijana, sasa nitakuwa mimi ni baba, sasa baada ya miaka kadhaa nitaoa mke na mke hatazaa watoto, watoto watanitegemea mimi. Je, mimi nimejiandaaje katika nyakati hizo ambazo mimi nitaingia kwenye ndoa, nitaingia kuoa na kuolewa? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ufahamu huleta matokeo ya kufanya maandalizi ya kimaisha. Umegundua kwamba wewe ni kijana au mtu mwenye ufahamu au mtu ambaye unatoka katika hatua moja kwenda hatua nyingine. Je, unafahamu jinsi gani kulingana na jinsi ambavyo unapiga hatua? Je, unafanya jitihada gani unapokuwa unatoka katika hatua hiyo unakwenda hatua nyingine? Unafanya hatua gani? Unafanya jitihada zipi? Unajizatiti kufanya nini? Yani unajiwekesha kufanya nini kulingana na hatua ambazo unatoka? Maana ukishafahamu kwamba mimi natoka hatua hii kwenda hatua nyingine, lazima wewe mwenyewe utafanya utendaji wako wa kazi, utafanya bidii, utajibidiisha kutoka katika hali ya chini kwenda katika hali ya juu. Kama ni kijana utaona jinsi gani anavyohangaika mtu mwenye ufahamu wa kimaisha. Kama ni kijana utaona jinsi anavyohangaika hata akiwa kwenye familia ya baba na mama yake, utaona anashika hili anashika lile, anajitahidi hata kulima bustani kule nyumbani, anajitahidi hata kukaanga maandazi pale nyumbani, anajitahidi na yeye awe na kuku hata pale nyumbani, anajitahidi kufanya vibarua na yeye hata pale nyumbani. Anapoondoka asubuhi kwenda kwenye vibarua vyake, mama na baba yake wanashangaa, amekuja na kadagaa, amekuja na kasamaki, amekuja na hiki na kile. Wazazi hufurahi kwa sababu ni kijana mwenye ufahamu, kwa sababu ni kijana mwenye maarifa, kwa sababu ni kijana ambaye ana akili ya kwamba mimi sasa inatakiwa niwe na maisha yangu mwenyewe, nisiwe na tegemezi, nisiwe na utegemezi hata kama wazazi wanavyo kiasi gani. Lakini utakuta anahangaika, anapiga huku na kule, anakuwa na malengo yake ya kufanya. Lakini kijana yule ambaye hana ufahamu ni yule anayeamka saa 2, tena watu wa familia wote wameshaamka, yeye anaamka kidume, hata kama ni binti anaamka kijimama, maana yeye haoni cha kufanya. Ukimuuliza na kwambia, kwani nina mtoto ambaye ananidai? Kwani nina mume ambaye ananidai? Kama mimi sina mke ambaye ananidai, sasa ni wai ya nini? Maana anajua hata akiamka saa 2 hatakuta chai tayari. Akisha amka anasema, ile chai iko wapi mama? Hata salamu hawezi akasalimia, maana anajiona kwamba yeye amefika. Ni yule kijana asiye na ufahamu, ni yule mtoto asiye na ufahamu, ni yule mtu asiye na ufahamu. Mtu huyu asiye na ufahamu hawezi akaamka kimaisha, hawezi akaona mambo ya mbele, hawezi akaona kwamba sasa anahitaji na yeye hawe na kitu chake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza, nataka nikwambie, huyu mtu hajui hata kutumia muda wake vizuri. Mtu asiye na ufahamu hawezi akajua kutumia muda wake vizuri, kutumia nyakati alizonazo vizuri, kutumia vile alivyo navyo vizuri, kwa sababu yeye ufahamu wake ni mdogo. Yeye macho yake hayaangalii mbele, macho yake hayana mtazamo wa mbele. Yeye anatazamia tu leo, kesho hajui kwamba itakujaje na ajipangeje katika kuingia kesho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kijana au mtu mwenye ufahamu huondokana katika hali ya utegemezi. Huondokana katika hali ya utegemezi. Hata kama mimi nimefurahia sana kuona kuna baadhi ya vijana hawaangalii mali za baba yao, hawaangalii jinsi ambavyo baba zao wana kazi na mama zao wana kazi. Siku moja nilipokuwa sehemu nikakutana kijana mmoja anahangaika kuchimba mitaro ya kupitisha maji. Sasa watu wakawa wanamshangaa, wanasema kwa jinsi alivyo mtumishi wa Mungu, ungeenda kwao ungeshangaa, na ingenikuwa ni mimi. Kijana mmoja akawa anasema ingekuwa ni mimi ningehangaikia nini? Ya nini nisumbuke? Lakini baadaye nikagundua kwamba yule kijana anajifahamu. Mtu mwenye ufahamu hauitegemezi hata kama mna maisha mazuri kiasi gani. Na wa kutokuwa na ufahamu kumeleta udhoofu Kumeleta udhoofu wa kimaisha ya mwili na kimaisha ya rohoni, kwa sababu wewe umekaa utegemezi maisha ya kiroho, labda unasubiri wakuombee, wewe huwezi ukajiombea kwa sababu hujifahamu. Kwa hiyo kutokujifahamu huleta udhoofu wa fikra, huleta udhoofu wa kimawazo. Kwa hiyo namna gani wewe mtu mwenye ufahamu, ili uonekane una ufahamu mkubwa, una umaarifa, una ujuzi, ni lazima wewe uondokane na hali ya utegemezi. Lakini kazi kubwa na ya maisha, kazi kubwa ya shetani, kazi kubwa ya watu ambao wamekwisha kupiga hatua, wasiotaka wengine wawe na maendeleo, ni kudhoofisha ufahamu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo tutaenda kujifunza mbele. Tuendelee tu katika maisha ya kawaida, tuendelee kuzungumza mambo ya kawaida, mambo ya kiroho nitakuja kuzungumza hapo mbele ya somo. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu huwa mbunifu, mtu mwenye ufahamu huwa na ubunifu, kwamba hapa sasa nibuni nini nifanye kwa wakati huu. Yawezekana ni wakati wa kiangazi ambalo jua linapiga sana. Sasa mtu mwenye ufahamu lazima awe mbunifu kuangalia wakati huu, kama ni baba au ni mama. Yawezekana wakati huu biashara ile hailipi kwa sababu ya mvua zimenyesha sana. Labda ulikuwa unafanya biashara za kuuza mchicha, za kuuza mboga mboga au biashara za mama ntilie, lakini mazingira, kulingana na mazingira yamebadilika. Sasa ni lazima wewe uwe mbunifu, uwe na kitu cha kufanya, uwe na ubunifu wa kutaka kufanya kitu kingine. Labda wewe una kazi au una biashara ambayo pengine inakuzalishia kiwango kidogo cha familia, cha uzalishaji wa familia, basi ni muhimu ufanye ubunifu ili kuongeza uwezo wako wa kimapato, ili kufanya ongezeko lako la kiuchumi. Haleluya! Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu mzuri ni yule ambaye ni mbunifu, anafanya ubunifu katika maisha yake. Kwenye ndoa yako unafanya ubunifu wewe mama, kwenye ndoa yako unafanya ubunifu wewe baba, ili kufanya jambo jipya. Hauwezi ukakariri kuishi katika maisha. Maisha yakaririwi kwamba ulivyoishi jana ndivyo utakavyoishi leo. Ujue kwamba kuna mabadiliko kutokana na uchumi, kuna mabadiliko kutokana na mazingira, kuna mabadiliko kutokana na teknolojia. Na hivyo vitu lazima wewe uwe mbunifu kukabiliana na maisha yanayotokea. Leo mimi ni mtumishi wa Mungu. Siwezi nikawaza tu kwamba nitaongoza kanisa dogo. Siwezi nikawaza tu kuongoza baadhi ya watu wachache. Nawaza sana kwamba kesho nitakuwa na kanisa kubwa, na nitakapokuwa na kanisa kubwa nifanye nini juu yao, niwalishe nini, niwaambie nini, na nini ambacho Mungu anatarajia kwao. Lazima mimi niwaoneshe ramani na matokeo, na hilo litakuja baada ya kwamba mimi ninakuwa mtu mwenye ufahamu, na ufahamu utaniwezesha kufanya ubunifu wa kanisa langu kukua na kuongezeka, kwa sababu mimi ninatafuta ufahamu, maarifa ya kuwalisha, maarifa na ufahamu kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Katika Danieli mlango ule wa kwanza mstari wa 4, moja kati ya sifa ambazo mfalme Nebukadneza alihitaji katika Danieli 1 mlango ule wa kwanza, Danieli 1:4 inasema, vijana wasio na mawaa, wazuri wa uso, wajuzi na wajuzi wa hekima, waerevu kwa sababu ya maarifa yao, wenye kufahamu elimu, watakayoweza kusimama katika jumba la kifalme. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe mtu mwenye ufahamu hutafuta maarifa. Na nizungumzie kuhusu watu wasio na mawaa. Kipindi hicho ilitafsirika kama ni watu wasiokuwa na dosari. Ukisoma katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 20, mstari ule wa 14 anasema kitu kisichokuwa na dosari, hata kama alikuwa ni mnyama, hata kama alikuwa ni mtu aliyekuwa anaingia katika madhabahu, ni mtu ambaye alikuwa hana dosari, mtu ambaye si mlemavu, ni yule mtu ndiye aliyetakiwa kuingia katika nyumba ya ukuhani. Na ndivyo ilivyokuwa hata katika nyumba ya kifalme. Mtu asiyekuwa na dosari, mtu aliyekuwa na ulemavu, mtu timamu wa fikra, mtu mwenye ufahamu mzuri, huyo ndiye ambaye angesimama mbele ya mfalme ili Mfalme, na hata taifa lingehitaji watu wenye ufahamu ili kufanya taifa hilo lisonge mbele. Kama taifa litakosa watu wenye ufahamu, watu wenye ujuzi, watu wenye hekima na akili, basi taifa hilo haliwezi likafikia mafanikio, haliwezi likafikia kiwango kizuri, kwenye hatua nzuri. Tunapotaka Tanzania, tunapotaka Kenya, tunapotaka Uganda, tunapotaka Marekani ya kijani, ni lazima tuwe na watu wenye ufahamu. Tunapotaka kanisa likue, ni lazima tuwe na watu wenye ufahamu na maarifa na akili ya kiungu ili kanisa la Mungu likue. Tunapotaka jamii zetu zikue, ni lazima sisi wenyewe tujenge ufahamu katika ujuzi na kujitegemea ili kufanya jamii, taifa au kufanya koo zetu au nyumba zetu kukua vizuri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sasa mfalme anasema anahitaji watu wasio na dosari, watu wasio na mawaa, wasio na makuu, wasiovunjika vunjika, watu ambao wanaweza wakasimamia taifa, wakasimamia watu, wakasimamia shughuli, wakasimamia utekelezaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu mwenye ufahamu ni mtu ambaye lazima awe mtu ambaye, mtu mwenye ufahamu ni mtu ambaye lazima asiyekuwa na kufa. Nataka nizungumze habari za kiroho kidogo. Mtu asiye na kufa. Tazama, akili yake inakuwa timilifu, akili yake ufikiri, akili yake ni akili inayojiongeza. Akili yake kama ni mke ndani, anakuwa ni mke anayejiongeza. Mume anapoenda kazini, je, wewe nyumbani hapo unafanya nini? Mke ameenda kazini, wewe nyumbani mume unafanya nini? Je, labda unaweza ukajiuliza leo, unaweza ukabahatika ukaolewa, mme ni mfanyakazi wa serikali au ni mjasiriamali amejiajiri, lakini wewe mama haujajaliwa kuwa katika namna hiyo. Lakini inatakiwa katika hali yako ya kimaisha uwe ni mtu ambaye usiyekufa. Mtu asiyekufa ni yule mtu ambaye anajishughulisha, anakuwa ni mtu ambaye ana maarifa mbadala, ni mtu ambaye anawaza jambo jingine. Sasa wapo watu waliokufa lakini ni watu wao wapo waliokufa lakini wanaishi, ni wale watu ambaye akili yake ifikirii kutenda jambo jingine. Na Danieli, Anania na Azaria walitambua kuwa chakula cha mfalme kingewafanya wawe wafu, kingewafanya wafe mawazo yao, wafe fikra zao, wafe ufahamu wao. Wao wakajitenga na chakula kile ili waendelee kuwa timamu katika fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna mahali hauhitaji sana mtu, hauhitaji sana vitu. Vitu vinaweza vikakudhoofisha, vitu vinaweza vikakusababisha wewe usiwe na fikra ya mbeleni. Nikazungumza, kumbe kuna vijana ambao, watu ambao licha ya kwamba nyumbani kwao koo zao zina vitu, lakini hawataki vile vitu, wanaviona tu maana ni vya baba au vya mama au vya ndugu. Wao nao huhangaika kutafuta vya kwao. Katika kitabu hiki ambacho tumesoma, Danieli, Anania na Azaria wao hawakuhitaji sana vyakula vya mfalme ili wawe na ufahamu. Ni mahali ambapo unafikiria kidogo, yawezekana chakula cha kifalme kilikuwa na namna ya kitambiko fulani, yawezekana chakula cha kifalme kilikuwa na maagano ya vitu fulani, wao wakajitenga navyo ili wao wapate maarifa na hekima na ujuzi. Kumbe unaweza ukadhoofika, unaweza ukafa kimwili, unaweza ukafa kiroho kulingana na vyakula au vitu ambavyo unavipata au vyakula unavyovitumia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ni muhimu wakati mwingine kuangalia vile ambavyo vipo duniani kama uvioni, ili wewe upate ufahamu wa kutafuta vitu vyako. Bwana Yesu asifiwe. Ufahamu huleta utambuzi wa kujua jambo la kufanya kama ni zuri au ni baya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufahamu wako ufanya utambuzi, uleta utambuzi wa kujua jambo la kufanya kama ni jambo zuri au ni jambo baya. Mtu ambaye hana ufahamu, mtu ambaye hana maarifa, hawezi akajua kwamba anafanya jambo baya.
Na mtu huyo Biblia inasema amekufa. Ukisoma katika kitabu kile cha Isaya anasema mtu huyo mtu amekufa, maana roho wa Bwana haisemi naye, haimjulishi kwamba jambo unalofanya ni baya au jambo unalofanya ni zuri. Kwa sababu hiyo utambuzi wake au ufahamu wake ni mdogo, fikra zake hazifikiri kuhusu jambo analolifanya. Kumbe ni muhimu mtu mwenye ufahamu haba basi hawe na utambuzi wa kujua jambo analolifanya. Mimi ninatakiwa nifanye nini kwa wakati huu? Wewe unatakiwa ufanye nini katika wakati wako? Wewe unatakiwa ufanye nini kwa wakati labda wewe umeolewa, mke wa mtu? Je, unatambua kwamba wewe ni mke wa mtu? Wewe ni mume umeoa. Je, unatambua kwamba wewe ni mume wa mtu? Je, unajali? Unapanga? Je, unaamua kufanya yale ambayo yanakuhusu kwa wakati huo? Watu wengi wameingia kwenye migogoro, wanawake na wanaume wameingia kwenye migogoro kwa sababu hawana ufahamu wa utambuzi wa jambo la kufanya. Utakuta labda wewe ni mke, mume ameenda kazini, basi anatarajia kwamba nitaenda nyumbani saa fulani niende kula alafu nirudi. Anakuta mke ameenda kupiga umbea, kuongea kwa jirani, na hawezi akafikiri sasa ni wakati wa mume wangu kurudi nyumbani, haje akute nimempikia, haje akute nimemfulia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unaweza ukawa mwanamke ambaye hautambui wajibu wako, utambui. Yawezekana ndani ya familia au ndani ya nyumba yako una mfanyakazi, unaacha mfanyakazi ndiye anayetandika kitanda cha mume, unaacha mfanyakazi ndiye anayejua bukta za mwanamume, unaacha mfanyakazi yeye ndiye anajua hata vipimo kwamba baba anavaa kiatu namba ngapi, anakula chakula gani, anapenda nini, kwa sababu hauna ufahamu wa kile ambacho uko nacho. Hauna ufahamu katika ndoa yako, hauna ufahamu katika kazi yako, hauna ufahamu katika majukumu. Wewe ni nani? Nilisema ni mtu mwenye ufahamu lazima ajijue yeye ni nani na anatoka wapi na kwenda wapi. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nafikiri sasa umeanza kunielewa vizuri kwamba mtu mwenye ufahamu ana sifa zipi. Nikasema mtu mwenye ufahamu, ufahamu huleta utambuzi wa kujua jambo la kufanya na kile ambacho hatakiwi kufanya. Kazi kubwa ya Mungu alifanya kumwekea mwanadamu ufahamu. Ukisoma katika kitabu kile cha Mwanzo 1, mlango ule wa Mwanzo 1 mstari ule wa 26 na 27, au ukirejea katika mistari hiyo unaona Mungu anachukua pumzi yake ya uhai. Haleluya. Anachukua pumzi yake ya uhai anamwekea mwanadamu, na mwanadamu anakuwa kiumbe hai. Kumbe ufahamu ni jambo la kwanza la Mungu kumwekea mwanadamu, ili Adamu aone kwamba yeye ni tofauti na vitu vingine alivyoviumba Mungu. Ni kwa sababu Mungu alimwekea ufahamu, akili na maarifa na utashi wa kujijua kwamba mimi ni tofauti, mimi ni tofauti. Kumbe katika hali ya hatua ya ukuaji wa kimabadiliko, kijana, baba, mama, yawezekana unaingia kwenye ndoa yako, ni lazima uwe na utambuzi, uwe na ufahamu kwamba sasa mimi ninatoka katika hatua ambayo nilikuwa kijana najitawala mwenyewe, yawezekana nilikuwa sijaoa au kuolewa, sasa naingia kwenye ndoa. Je, mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni mume wa mtu, mimi ni mke wa mtu. Sasa inatakiwa niishije? Haleluya. Inatakiwa nienende vipi? Nisienende katika ile hali ambayo nilikuwa nayo hapo kwanza. Sasa leo lazima uangalie kwamba sasa leo nimeingia katika guidance. Mimi nitagaidiwa, mimi nitalindwa, mimi nitatakiwa nijibu, nitatakiwa nipike, nitatakiwa nilete matumizi, nitatakiwa nimjali mume na mke, ninatakiwa nifanye hiki kwa ajili ya watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo kazi kubwa ya Mungu ilikuwa kumwekea mwanadamu utambuzi, ufahamu, hajione yeye ni tofauti na wanyama wengine. Ndio maana hata Adamu alipokwisha kuangalia vitu vyote akavipa majina, akaona hakuna kinachofanana na yeye. Alihitaji wa kufanana na yeye kwa sababu ndani yake Mungu ameweka ufahamu, ndani yake Mungu ameweka akili, ndani yake Mungu ameweka maarifa, ndani yake, ndani ya Adamu aliweka utambuzi ili awe mtu wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ufahamu inaweza ikakufanya uwe tofauti. Ufahamu ni maarifa yanayoweza yakakusaidia katika hali ya kupata matokeo chanya ambayo yanaweza yakawa ni ya msingi wa maisha yako au msingi wa kiroho. Haleluya.
Ngapi wananisikiliza vizuri mahali hapo? Kumbe ufahamu wako ndio unaoweza ukakupa matokeo. Unataka nini kijana? Ni kulingana na ufahamu wako, mindset yako. Mindset yako inataka nini? Sasa unapokuwa katika hali hiyo ya ufahamu, ndipo unapoenda katika kutaka kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Ukiwa na ufahamu unakuwa hai, unakuwa hai. Ukiwa na ufahamu ni mtu hai. Mtu mwenye ufahamu ni mtu aliye hai, anakuwa hai kimawazo, anakuwa hai kifikra, anakuwa hai kiubunifu, anakuwa hai kujua kwamba anatakiwa afanye nini. Unaweza ukawa na maamuzi. Mtu mwenye ufahamu anakuwa na maamuzi sahihi, nini afanye, nini asifanye. Mara nyingi watu wengi wa makampuni, serikali na hata katika wafalme wanahitaji watu wenye maarifa. Hawahitaji mtu tu ambaye hauna ufahamu wala ujuzi. Kama utagundulika katika namna ya ombi lako la kazi hauna ufahamu wala maarifa ya kuweza kile unachotaka, basi hakuna serikali, hakuna kampuni, hakuna shirika ambalo litakuhitaji. Na hata wakati mwingine unaweza ukaomba, lakini wanauliza, wewe una ujuzi gani? Je, wewe una ubunifu upi? Je, wewe uliwahi kufanya nini? Na mara nyingi watu wengi wanafeli kwa sababu pengine amesoma, amepata maarifa ya shuleni, lakini hataki kutafuta ujuzi mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine vijana wengi wanafeli maisha kwa sababu labda wamesoma, wanatazamia kazi, lakini hawataki kujihusisha na ujuzi mwingine. Unapokuwa unasubiri labda kuajiriwa, unasubiri labda kuajiriwa wewe kijana. Je, umejizatiti tena katika ujuzi upi? Je, umekuwa mtu ambaye umejiandaa taswira yako na akili yako? Je, unakuwa mtu mbunifu kwamba labda kwa wakati huu unasubiri hiki, basi nifanye jambo ambalo litaniwezesha kwa wakati huu, ninaposubiri kile kikubwa niwe na hichi kidogo, angalau inisaidie kusubiri kikubwa. Sasa watu wengi kwa sababu wamesoma, kwa sababu wana elimu na ameandika maombi mengi kwenda makampuni au mambo ya kiserikali, sasa anashindwa kufanya ubunifu, kufanya ujasiriamali ili aendelee kufanya hiki ingawa anasubiri kile. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta amekaa amehisi katika namna mbaya ya utegemezi. Yawezekana ajira ikachelewa, majibu yakachelewa ya maombi aliyokuwa anataka. Sasa badala yake ni laumu, anaanza kulaumu, anaanza kulaani, anaanza kufanya hili na lile. Kumbe ingetakiwa atumie ufahamu wake, ingetakiwa atumie maarifa yake kwamba inatakiwa nifanye nini mahali hapa, niwe na kitu gani cha kufanya. Haleluya, watu wa Mungu. Kumbe mtu mwenye ufahamu ni lazima aangalie kwamba nifanye nini. Unaweza ukawa na maamuzi ya kufanya ili kwamba ufikie mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ufahamu huleta ufanisi wa matokeo ya kazi. Ili upate matokeo mazuri ya kazi, lazima uwe na ufahamu. Na unapokuwa na ufahamu huleta matokeo mazuri ya ufanisi wa kazi yako. Kama hautakuwa na ufahamu wa kazi ya ujuzi na utaalamu au taaluma yoyote ulionayo, basi wewe kwa sababu umekwisha kuajiriwa ofisini, basi wewe umekaa tu kwamba mimi tayari nimekwisha kuajiriwa. Lazima mtu mwenye ufahamu hatafute kujiongeza, hatafute kufanya kitu kingine kipya, hawe mbunifu kwamba labda mimi nilifikia elimu hii, sasa inatakiwa nisome tena niongeze kiwango changu. Mimi mtumishi, basi nilikuwa kwenye kiwango hiki cha kuhubiri Injili, namna gani nijiendeleze katika kutafuta uso wa Mungu ili niendelee kuwa na huduma nzuri ambayo watu watabarikiwa, watu watafurahia. Niwe na masomo ambayo nitafundisha kanisa langu, kanisa likaokoka, kanisa likakuwa kiroho na likakuwa kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni matokeo ya ufahamu. Ufahamu huleta ufanisi na kuleta matokeo yaliyochanya. Kama utakuwa unaendesha familia yako, kama utakuwa unashughulika na kampuni yako, kama utakuwa unashughulika na nchi, lakini haujawa mtu mwenye ufahamu kuhusu utendakazi wako, kuhusu kazi ambayo Unafanya, basi unaweza usifikie katika mafanikio, usifikie katika ufanisi ambao yawezekana ukakaa katika miaka mingi bila kufikia mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 35, Kutoka mlango wa 35, kuna neno zuri hapa ambalo tunaenda kujifunza. Kutoka mlango wa 35 mstari ule wa 30, mstari wa 30 na 31, Kutoka mlango wa 35 mstari wa 30 mpaka 31 inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri, mwana wa Uri, mwana wa Uri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila na kazi ya ustadi kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Musa anawaambia watu kwamba Mungu amemuita kijana Bezaleli ili yeye akamjaza roho wa hekima, roho wa ufahamu, roho wa ujuzi. Nataka nizungumze na wewe mahali hapo kidogo. Hapo ulipo Mungu amekujaza roho wa ufahamu, roho wa hekima, roho wa maarifa, ili uweze kufanya kila kazi. Sasa unapokaa nyumbani eti hauna kazi, kweli Mungu amefanya nini kwako? Ile hekima na roho wake aliyofanya kwako inafanya kazi gani? Kuna watu wamekaa wanasubiri ajira, kwamba hakuna ajira, kwamba hatuna kazi, lakini ndani yake Mungu ameweka roho wa maarifa, roho wa utambuzi, roho wa ufahamu. Je, hautumii akili yako ili kuleta matokeo? Bwana Yesu asifiwe. Nimesema ufahamu ni chanzo cha kuleta matokeo ya ufanisi, na unapokuwa na ufahamu, kwa sababu Mungu ndani ya ufahamu kuna roho wa Mungu, basi Mungu atakuongoza kwamba fanya hivi. Mahali hapa Musa anasema kwamba Bezaleli mwana wa Uri amepewa roho wa hekima, roho wa maarifa, roho wa ujuzi ili afanye kazi. Wakati Israeli wanataka kwenda kujenga hekalu la Bwana, basi Mungu akaweka watu, akaweka kijana, akaweka vijana wenye ufahamu ili kujenga hekalu la Mungu, ili kujenga kanisa la Mungu. Ninajua hata katika kanisa lako kuna vijana ambao Mungu ameweka kwao roho wa ujuzi, roho wa ufahamu. Hautahangaika, kwaya itaendelea mbele kwa sababu Mungu ameweka roho wa ujuzi ndani, na ameweka roho wa maarifa ndani ya vijana, ameweka roho wa utoaji ndani ya wamama na wababa, ameweka roho wa uimbaji ndani ya watu ambao wapo ndani ya kanisa lako. Haleluya. Nilizungumza nikasema ufahamu huashiria mambo ya kimwili, maarifa, hekima, ujuzi katika mambo ya maisha ya kawaida. Pia nikasema ufahamu ni hatua ya maisha ya kiroho pia. Ni Mungu ndiye anayetoa hatua hii muhimu kwa wewe Mkristo ambaye Mungu amehakikisha kuweka ufahamu wa roho wake ndani yako. Roho wa Mungu ni ufahamu. Roho wa Mungu, unapokuwa na ufahamu, basi unasoma neno la Mungu, unapata maarifa, unapata ujuzi, unapata kujua Mungu anataka nini, unapata kutambua Mungu hataki nini na anataka nini kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Nafikiri sasa tumeanza kupatana vizuri katika somo hili. Je, mtu wa ufahamu, mtu mwenye ufahamu. Na Biblia inasema kumbe ni muhimu mtu kuwa na ufahamu, kijana kuwa na ujuzi. Wakati unasubiri ajira, je, unashughulika na nini? Mama nyumbani, wakati mume wako ameenda utafutaji, je, unashughulika na nini? Je, unafahamu umri wako kuwa unasogea kuelekea katika utu uzima, na unapofika katika utu uzima unaelekea uzee na unaelekea kifo? Je, unafahamu? Na je, unafahamu kesho kazi yako inaweza ikaisha? Je, unafahamu kesho utakuwa na familia kubwa kutoka katika familia ndogo? Je, unafahamu kesho hautakuwa na uchumi ule ulionao, hautakuwa na Utajiri ulionao, je, unafahamu kesho utakuwa katika hali ambayo pengine hautakuwa na katika hali ya mavuno, utakuwepo na njaa? Je, unafahamu? Ili kiongozi ufikie ufanisi, inatakiwa uwe na ufahamu, uweze kuwa katika hali ya kuongeza uchumi wa nchi, hali ya kuongeza uchumi wa familia yako, hali ya kuongeza maarifa yako wewe mwanafunzi, hali ya kuongeza nyumba yako vizuri. Tazama katika kitabu kile cha Methali mlango wa 31. Sifa mojawapo ya mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri kwanza anatoka kwa Bwana. Akisha kutoka kwa Bwana, Biblia inasema amejazwa ufahamu na akili, huamka asubuhi kuandaa mambo ya nyumbani mwake. Hiyo ni sifa mojawapo. Sikiliza, ili maisha yako yawe mazuri katika ndoa, ni lazima wewe uwe na ufahamu, uwe na maarifa, uwe na ubunifu, uwe na akili ya kujitambua na kujitathmini kwamba mimi ni nani na niko hapa kwa ajili ya nini na ninaelekea wapi. Haleluya. Wapo wazazi, wapo wamama, wapo wababa ambao wamefika kuwa na familia lakini hawajatambua kwamba wana familia. Yawezekana familia zao zinaishi tu ile mradi, kwa sababu yeye mwenyewe anazaa, atambui kama anazaa, na yeye mwenyewe ana watoto, atambui wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa vizuri. Haleluya. Lazima ufahamu wako itakusaidia katika kutunza na kulea familia yako. Haleluya, haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna vitu vinaongezeka kulingana na jinsi ambavyo unapiga hatua, jinsi ambavyo kunavyokusha leo, kuna vitu vinabadilika na kuna mambo mapya yanazaliwa, kuna elimu inazaliwa. Usirizike na kile ulicho nacho, usirizike na usomi wako, usirizike kwamba wewe unajua kuhubiri tu, kwamba jana ulihubiri vizuri. Tafuta tena maarifa zaidi, tafuta tena kiwango zaidi, tafuta tena kuongezeka zaidi, tafuta tena elimu zaidi, tafuta ufahamu zaidi. Haleluya. Ili uweze kuendana na mifumo ya mabadiliko ya kiuchumi, mabadiliko ya kimiundombinu, unahitaji ufahamu ili uwe na vitu vipya, ili uweze kuitwa au uweze kudumu kwenye kampuni au shirika au kazi ya serikali. Ni lazima uwe na vitu vipya, uwe na ufahamu mpya. Sio ulisoma miaka hiyo bado mpaka leo unataka kudumu ofisini, hujui kutumia kompyuta, hujui kutumia tehama. Lazima wewe uwe mbunifu ili upate vitu vipya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Madhara ya kutokuwa na ufahamu ni makubwa sana. Madhara ya kutokuwa na ufahamu ni makubwa sana. Unajua mtu asipojifahamu, mtu asipokuwa na ufahamu, mtu asipokuwa na maarifa, mtu asipokuwa na akili, nikasema ni sawa na mfu, ni sawa na mtu aliyekufa. Madhara yake ni makubwa. Hawezi kujisimamia katika majukumu yake aliyopewa. Hawezi akasimamia familia. Kama ni baba ataondoka asubuhi kwenda sentani, anaenda anapiga kelele tu, maneno tu, anarudi mchana. Yawezekana kwa sababu wanalima wako mashambani, basi atapiga ugali wake vizuri, atarudi tena sentani kupiga kelele. Hana kazi, maana hana ufahamu. Hajui kwamba kesho watoto wanaongezeka katika familia yake. Anahitaji kuwa na maandalizi mazuri, awaandae vizuri. Tunazidiwa sana na watu wa mataifa fulani. Wao watoto wanapokuwa tumboni anaanza maandalizi, maana anafahamu kesho atakuwa baba, kesho atakuwa mama, kesho watoto wake watahitaji kusoma shule nzuri, watahitaji kazi nzuri, watahitaji, na hapo anawekeza ili ajapokuwa na watoto familia basi wasihangaike. Lakini ni tofauti sana na watu ambao bado ufahamu wao ni duni. Yeye anaona kuzaa ni raha, nitazaa watajitafutia wewe wenyewe. Watoto wanafanana kama nguruwe mitaani, wanafanana kama watoto wa mbwa ambao wanafanana kama watoto wa kuku wanaotambaa tambaa tu, kicheche kinakuja kinapiga, kwa sababu wale waliowazaa hawana ufahamu kwamba tumezaa na tunapozaa basi kunahitajika sisi tuwatengenezee maisha yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Madhara makubwa sana ya kutokuwa na ufahamu. Jambo jingine, huyu mtu asiyekuwa na ufahamu huwa ni mtu tegemezi sana. Huwa ni mtu anayetegemea. Yeye kila kitu anataka apewe.
Yeye hata nguo hawezi akajinunulia, yeye hata chakula hawezi akapika. Kama ni binti, kwa sababu kuna mfanyakazi nyumbani kwao, yeye amekaa anaweka makucha marefu, hata kati tafika anaenda kuolewa, hajui kumhudumia mume na hajui hata kutandika kitanda, kwa sababu nyumbani kwao alikuwa anafanyiwa kila kitu, kwa sababu nyumbani kwao kulikuwepo na uwezo na yeye amejikalisha. Nataka nitoe onyo, nataka nitoe angalizo kwa zile familia zenye uwezo ambao wameajiri watumishi, wafanyakazi ndani. Kijana wako hajui hata kukata nyanya, hajui hata kupika kachumbari. Sikiliza, unamharibu yeye, unamtengeneza mfanyakazi. Unamharibu yeye, unamtengeneza mfanyakazi. Mke wako hajui hata kutandika kitanda, kila kitu mfanyakazi ndiye anayefanya. Kama ni kufungua geti ni mfanyakazi wa kiume, kama ni kufua ni mfanyakazi wa kike, kama ni kuosha vyombo mfanyakazi wa kike. Hata wakati mwingine vinaweza vikakaa, inawezekana anafuliwa. Tazama, unamharibu, hata kuwa na ufahamu wala akili wala maarifa, na atakuwa dhoofu, maana ni tegemezi. Haleluya! Madhara ya kuwa katika hali ya kutokuwa na ufahamu, huwezi kufikia ufanisi, huwezi ukafikia matokeo, huwezi ukafikia kujitambua na kimaisha kwamba maisha yangu yanatoka hapa kwenda sehemu nyingine. Kazi ya shetani mojawapo ni kuharibu ufahamu. Yeye tangu mwanzo katika bustani ya Edeni, Mungu alipokuwa ameongea na wanadamu wale wa kwanza, Adam na Hawa, alipokuwa amezungumza nao akawapa sheria, yeye alipoona Mungu ameondoka, akaja akanyemelea, akasema eti amesema, eti amewaambia. Sasa akataka kuondoa ufahamu wa wale watu kutoka katika kweli ya Mungu, kutoka katika amri ya Mungu, na kufanya ile kweli ionekane si kweli. Kumbe shetani moja ya kazi yake ni kuondoa ufahamu, kuondoa akili, ili mtu akutawale vizuri. Anachofanya aondoe ufahamu wako. Anakufanya usijione kwamba wewe ni mtu, kwamba wewe una haki, kwamba wewe ujithamini, kwamba wewe unaweza ukafanya, kwamba wewe ni mtu aliye na akili, unaweza. Basi akishaondoa hivyo vitu ndani ya maisha yako, basi atakuendesha kama remote, atakupeleka channel hii, atakurudisha channel hii, maana amekwisha kutambua kwamba ufahamu wako ni mdogo. Kama labda umeshika urafiki naye, anaweza akakwambia wewe kaa tu, kwani mume huyu atakufanyeje? Kwani mke huyu atakufanyeje? Wewe kaa tu, kwani bosi huyu atakufanyeje? Kwa sababu amekwisha kuondoa ufahamu wako. Rafiki yangu, ili uweze kumwabudu Mungu vizuri, lazima ufahamu wako, utambuzi wako, akili yako imuishie Mungu. Katika kitabu kile cha Warumi mlango wa 12 mstari wa kwanza anasema mheshimu Bwana kwa akili, fahamu na maarifa yako. Amezungumza maneno hapo Mungu. Biblia inasema Paulo amezungumza maneno hayo. Ili upate kumwabudu Mungu lazima ufahamu wako, fikra yako imjue Mungu. Hauwezi ukamwabudu mtu usiyemjua kwa kumsikia. Lazima umjue Mungu. Na utamjuaje? Na ni pale unaposoma maandiko. Utakuwaje mtu wa Mungu? Ni pale ambapo unajibidisha kumtafuta Bwana unayemwamini. Haleluya! Ili umwabudu, ili umwamini, lazima ufahamu wako uelekezwe ndani ya neno la Mungu. Lazima maarifa yako ielekezwe ndani ya neno la Mungu. Watu wengi leo fahamu zao kuhusu Mungu, shetani ameondoa ufahamu wao kuhusu Mungu. Fahamu zao zimeondolewa, amechukua. Katika kitabu kile cha Warumi mlango wa kwanza mstari ule wa 23, mstari ule wa 24, mstari ule wa 26, mstari wa 28. Paulo anasema jinsi ambavyo watu wamemkataa Mungu, wamemkataa katika fahamu zao, akili zao. Watu, ili umkatae Mungu ni kwamba shetani anaiba fikra, anaiba ufahamu wako, anaiba akili. Akisha kuiba basi unabaki ni mwili tu. Wewe linakuja ili baya, wanasema sasa tutafanyeje? Huwezi ukajisimamia, maana wewe ni mtu usiye na ufahamu. Wewe ni mtu ambaye hauna maarifa. Sikiliza, wakati wa uvamizi wa Kule Yerusalemu walichofanya ni kurarua vile vitabu vitakatifu ili mwanadamu asifahamu kuhusu Mungu. Yawezekana wewe huko hivi ulivyo unakataa habari za Mungu kwa sababu ufahamu wako umeibiwa. Kazi ya shetani ni kuiba ufahamu wako. Haleluya. Mtu mwenye ufahamu ni lazima asome neno. Mtu mwenye ufahamu ni lazima ajibidiishe kumtafuta Mungu. Mtu mwenye ufahamu ni yule ambaye anadumu kuomba. Mtu mwenye ufahamu, Mungu anamwamsha usiku wa saa 8, amelala, lakini Mungu anazungumza na nafsi yake, maana nafsi yake, roho yake ya ndani ina ufahamu wa neno la Mungu, ina neno la Mungu ndani yake. Hata ijapo amelala mwili, lakini ndani ya nafsi. Nikasema una mtu anayekosa ufahamu ni sawa na mfu, hata kama amelala Mungu azungumzi na yeye, lakini yule mwenye ufahamu Mungu anamuonesha kwamba kesho kuna jambo fulani, kwamba kesho fanya hivi, kwamba kesho wewe fanya hivi, miaka fulani kutakuwepo na njaa. Sikiliza, nataka nikwambie, Danieli Mungu alimjazia ufahamu. Hata mfalme alipoota ndoto, yeye Mungu alimwambia, mwambie mfalme wako ndoto yake tafsiri ni hii. Mtu mwenye ufahamu wa kiroho, mtu mwenye ufahamu wa kiungu, Mungu anamwambia kwamba wewe fanya hiki, ndani yako kuna maarifa ya Mungu, ndani yako kuna ufahamu wa Mungu. Haleluya, watu wa Mungu, huo ndio ufahamu wa Mungu. Huo ndio ufahamu. Mtu mwenye ufahamu. Rafiki yangu, nataka nikwambie, rafiki yangu, naomba unisikilize vizuri. Kuwa na ufahamu huleta matokeo ya kumjua Mungu. Kuwa na ufahamu na akili na maarifa huleta matokeo ya kumtumikia Mungu. Huwezi ukamtumikia Mungu kama hujajaliwa kuwa na ufahamu kuhusu yeye. Biblia inasema katika Yeremia 9 mstari wa 23, yule anayetaka kunijua, anayetaka kujisifu, hajisifu kwa sababu ananijua mimi Mungu. Na nataka nikwambie, yawezekana umekuwa na taaluma nyingi, lakini hujafikia taaluma ya kumjua Mungu. Ndio maana sisi watumishi wa Mungu tuliojaliwa kuwa na ufahamu wa neno la Mungu, tunakusaidia kufikia ufahamu ili umjue Mungu na kumtambua, ili umrudie Bwana ambaye amefanya maisha yako yaendelee, ambaye anafanya pumzi ya uhai ndani yako, ambaye amefanya hekima ya kupata kazi hiyo. Yeye umheshimu na kumwabudu. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Mwenye ufahamu anajiamini katika kazi yake. Mwenye ufahamu huona kuweza kile anachokifanya. Mwenye ufahamu hutembea katika malengo aliyonayo, aliyojiwekea. Tazama kijana mmoja Yusufu katika Mwanzo 40, Mwanzo 40 mstari ule wa 14, tusome kidogo mahali hapo uone jinsi kijana mwenye ufahamu, yeye ana ufahamu na anatambua kwamba yupo mahali ambapo hatakiwi kuwa, mahali ambapo si wa kiwango chake. Anamwambia yule mwokaji wa mikate baada ya kumtafsiria ndoto, anamwambia maneno haya, ila unikumbuke mimi utakapopata mema ukanifanyie fadhila na kuomba ukanitaje kwa Farao na kunitoa katika nyumba hii. Mstari wa 15, kwa sababu hakika naliibiwa kutoka nchi ya Waibrania, wala hapana sikutenda neno lililo hata wanitie gerezani. Yusufu akiwa katika nyumba ya utumwa, mahali pale ametafasiri ndoto kwa sababu ndani yake kuna ufahamu wa neno la Mungu, ndani yake kuna hekima ya neno la Mungu. Baada ya kumtafasiria yule bwana anataka kutoka, Yusufu anamwambia, rafiki yangu, ninajua utatoka mahali hapa, lakini nenda unitaje mbele ya Farao, maana ninajua utakapotoka utaenda kumwambia Farao, maana mimi niko mahali hapa, mahali ambako sio size yangu, mimi nisingetakiwa kuwa mahali hapa, maana ndani yangu nina ufahamu. Hata kama huko katika vijiji vya ndani, lakini ninajua una maarifa, ninajua una hekima, ninajua Mungu amekubarikia. Wewe sio wa saizi hiyo, wewe ni wa viwango vya juu, kwa sababu ndani yako kuna ufahamu. Kijana mwenye ufahamu, kijana mwenye ufahamu hutembea katika malengo yake. Na katika kitabu hiki tulichosoma katika Mwanzo mlango ule wa 40 mstari wa 14 na wa 15, anamwambia kwamba Mimi niliibiwa nikawekwa katika mahali hapa, mahali ambako sio saizi yangu. Ili ufike kuweza kutembea katika malengo, ni lazima uwe na ufahamu. Mwenye ufahamu harubuniki kwamba unaenda shule alafu unakutana ka kijana kauni kanakuambia mimi nakupenda, ninataka nikuoe. Dada yangu sikiliza, mwenye ufahamu ukataa, maana utazamia kitu kilicho mbele yake. Mwenye ufahamu ukataa, maana uangalia kesho yake ni nini. Anasema ngoja kwanza nimalize shule, na nikisha maliza shule, labda nikichaguliwa kwenda vidato vya mbele, nimalize ngazi hizo, nimalize masomo yangu, nipate kazi yangu, ndiposa utakapokuja. Kama utavumilia rafiki yangu, nenda mbele, chapa uende mbele, maana kijana mwenye ufahamu hutembea katika malengo yale aliyojiwekea. Mimi nimepanga kufanya nini? Wewe umefanya kupanga nini? Mtu mwenye malengo hutembea, mtu mwenye ufahamu hutembea katika malengo yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenye ufahamu huwa na mtazamo wa mbele, anakumbuka anaenda wapi. Yusufu anakumbuka yeye anaenda wapi. Yusufu anakumbuka malengo yake yalikuwa ni nini. Anakumbuka mtazamo wake ilikuwa ni nini, ndoto yake ilikuwa ni ipi. Hiyo ndiye anayemwambia yule mnyoshao kwamba nenda umwambie Farao, nenda uzungumze. Akikuuliza ni nani aliyekuambia, mwambie Farao ni kuna kijana yupo gerezani, hana ufahamu na roho ya hekima ndani yake. Huyo ndiye ambaye nataka nikwambie, ambaye amenitabiria habari hizi. Mwenye ufahamu hutembea katika ndoto. Hata yule mnyoshao alipofika kwa Farao, Farao akawa ameota ndoto. Yule mnyoshao akamwambia, mfalme wangu, sikiliza, nilipokuwa gerezani kuna kijana anaitwa Yusufu, nimemkuta na nimemwacha kule gerezani, yeye alinitabiria juu ya hili. Sikiliza rafiki yangu, mtu mwenye ufahamu huyo ni mtu mwenye roho wa Mungu, maana roho wa Mungu anamwambia hata mafumbo ya Mungu. Na tazama katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 6 na mpaka mstari wa 10, anasema uchunguza yote yote mafumbo ya Mungu. Mungu humjulisha, Mungu humwambia, Mungu humwelekeza kwamba fanya hivi. Ndipo Farao akamwambia leteni, wakamvika mavazi. Hapo ndipo malengo ya Yusufu yalipotimia. Rafiki yangu mpendwa wangu, rafiki yangu sikiliza, katika kitabu kile cha Methali mlango wa 4, kitabu kile cha Methali mlango wa 4 mstari ule wa 5 na mstari wa kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari ule wa 5 na mstari wa 13. Tusome kidogo hapo, nitaenda kumaliza neno la Mungu. Nitaenda kuzungumza kidogo tu katika Methali mlango wa 4 mstari ule wa 5, anasema jipatie hekima, jipatie ufahamu, usisahau wala usiyakatae maneno ya kinywa changu. Jipatie hekima, jipatie ufahamu. Mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye hekima, mtu mwenye maarifa ni mtu ambaye hakika ni mtu ambaye hakika yeye anajua kutembea katika malengo yake, anajua kutembea katika dira anayotaka, anajua kutembea katika kazi anayotaka. Mtu mwenye ufahamu, mtu mwenye maarifa ni mtu anayejua kwamba sasa inanipasa kusimama katika kazi ya Mungu, inanipasa sasa mimi nisimamie familia yangu, inanipasa mimi niandae maisha yangu. Mtu mwenye ufahamu, mtu anayetembea na maisha ya malengo. Yusufu akiwa katika nyumba ya utumwa anatembea na malengo, kwa sababu ametoka katika nyumba ya baba yake na mama yake, ndugu zake wamemuuza, lakini bado kwa sababu anafahamu mimi nilikuwa na ndoto ya kuja kuwa mtu mkubwa. Hiyo ndoto haitoki ndani ya ufahamu wake, kwa sababu kila anapokaa hata anapita kwenye magumu, lakini ufahamu wake unamwambia wewe Yusufu, hii sio saizi yako. Saizi yako ni kutembea katika ufahamu wa kiwango cha hali ya juu. Sasa katika Methali, kitabu hichi cha Methali mlango wa 4 mstari wa 5 unasema jipatie hekima, jipatie ufahamu, jipatie hekima, jipatie ufahamu, wala usisahau wala usikatae maneno ya kinywa changu. Mstari wa 13 unasema mkamate sana elimu, kamata sana ufahamu, kamata sana maarifa, tafuta sana ujuzi, tafuta sana ubunifu, tafuta sana jinsi gani unaweza ukajiendeleza katika huduma, kuendeleza katika karama yako, kuendelea katika kipawa ambacho Mungu amekupa ili ufikie mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nafikiri mtu wa Mungu unayependezwa na Mungu, Mungu Wa mbinguni akujazie fahamu, maarifa na ya akili, maana katika hayo ndiyo kunako matokeo mazuri. Uchumi wako unakuwa kulingana na ufahamu, familia yako inakuwa kulingana na ufahamu, taifa lako litakuwa, taifa letu litakuwa kulingana na ufahamu, watu wenye ufahamu, watu wenye maarifa na ujuzi na hekima. Mungu ataleta viongozi wenye hekima, Mungu ataleta viongozi wenye ufahamu ili kufikia ufanisi, ili kufikia matokeo chanya, ili kufikia wakati wa kuburudika, ili ufikie maendeleo, matokeo mazuri ya kimaendeleo, ya kiuchumi, maendeleo ya kiroho. Inategemeana na ufahamu wako. Sijajua wewe unafahamu kiasi gani. Yawezekana kweli una ufahamu wa mambo ya kidunia, una ufahamu wa mambo ya kiuchumi, una ufahamu wa mambo ya kiujasiriamali, ndio, lakini pengine unapungukiwa ufahamu wa neno la Mungu. Sikiliza vizuri rafiki yangu, Mungu anategemea ufahamu wako, fikra yako, akili yako katika kumwabudu. Nami ninakuombea sana, Mungu wa mbinguni akupe ufahamu na hekima na maarifa, akujazilishie sana. Hata kama unasoma, hata kama wewe ni daktari, hata kama wewe ni askari, ninakuombea sana mtumishi wa Mungu. Hata kama ni rais wa nchi, ninakuombea sana mtumishi wa Mungu, ili Mungu aendelee kukupa, akupe vyote. Mfalme Selemani aliomba hekima, aliomba maarifa, aliomba ufahamu ili kuingia na kutoka katikati ya watu, ili kulinda kusanyiko la Mungu. Lazima Mungu akupe ufahamu na maarifa na uwezo wa kiroho ili kusimamia kanisa la Mungu. Mungu wangu akubariki na kukuinua sana, na Mungu akuzidishe kadiri ya kimo na marefu na mapana yake katika kufahamu neno la Mungu. Ubarikiwe kwa siku ya leo, uwe na siku njema. Amen.